And now, for a truly tasteless story coming out of Karatina that will make you green with envy. A young man believed to be under a spell has been eating only grass for a while. This involuntary vegan has become somewhat of a celebrity, traveling through town showing off his new diet. Of course, being Harry Pottered into grass eating does have its drawbacks. Like bystanders offering you even more grass to eat. It's a ruckus, as it seems everyone wants him to eat their grass. This guy insists his grass is mint flavored. Witnesses claim to have only seen the man eat grass instead of smoking it. Because smoking it would be wrong.
Mimi nimempatia nyasi mwenyewe na akakula. Lakini wenye nasikia nisikia ati aliiba mbuzi ya mwenyewe. Wenye nilisikia wakisema ati aliiba mbuzi ya mtu wa Karogoto. Nadhani amerogwa juu sio kawaida ya mtu kukula nyasi na kumeza. Hata nimemwambia niende nikamnunulie nyama akakataa. Akakataa kabisa.
Kwa sababu watu wamezoea mambo mabaya hapa Karatina, wamezoea kuibaiba watu. Hata kama unatembea kwa barabara, waoneshwe mambo kama hii, ndio waje wajizoezeshe kutafuta pesa kienyewe.
Ni kama iko watu wa kumuchika arudishwe kwao, ndio hiyo mambo wazungumze, watengeneze hiyo mambo. Wakisha kumaliza hiyo mambo kutengeneza, pengine yule mtu alifanya hiyo madhambi anaweza sema apatiwe kitu, na akipatiwa kitu atamtengeneza naye mzuri.
The explanation from the young man's new habit was equally satisfying.
Mokaga thĩinĩ wa Karatina hau kũhungi othe.
With crime rates soaring, some approve of witchcraft as an option to police. As for this young man, it appears he will have plenty on his plate. The hunt is on for the old woman who supposedly cursed him. But for now, the town of Karatina is enjoying their new personal lawnmower.